Sije ukaja hapa ukatamba ukasema daddy, I receive, I receive, karisivie kwenu kwanza. Kabla ya Yakobo kukutana na malaika kumbadilisha jina, he had to make sure chakula chake kitamu kimeliwa na Isaka.
Amen.
So anaanza Isaka kwanza kusema, mwanangu, uyapokee manono ya mbingu na manono ya nchi, then ndo nakutana na malaika, spiritual man.
Amen.
So tuko makanisani tuna struggle kutafuta baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu na baba zetu wa kiroho, while baba zetu wa kimwili tumewanyea. Never on earth spite over your father. Tatizo ni mtoto wako ulikosea kumlea. Never say that to your mother, kwa sababu utazaa siku moja. Kila mama yako akiongea una cha kukosoa, kila baba yako akiongea kuna cha kukosoa. Wewe si first born bwana. Mama, mimi nakujua sana, nakujua ndo tabia yako, nakujua ndo tabia yako, sababu wewe umejua Biblia juzi, unafundisha neno, naanza kumkosoa baba yako. Ulikuwa muuni sana wewe zamani, kwa muuni sana wewe. Haikushtui mtu ambaye ameishia darasa la saba ana uwezo wa kunyanyua mtu profesa, na miprofesa kibao wameshindwa kuraise watoto wakamaliza hata form 4. Huyo mwanamke mwenye uwezo wa kunyanyua mtoto anayesoma PhD na yeye hajasoma darasa hata hili, kwa kuuza nyanya, kwa kuuza mchicha, ameraise mtoto wa namna hiyo, unamnyea wewe. Una kitu nakitafuta, kuna shimo utatumbukia na hakuna mchungaji wa duniani wa kukutoa. You are killing your own life. Mnayaua maisha yenu wenyewe. Unahangaika, unatafuta unabii kwa nabii upi? Na unabii wa kwanza umeuacha. That old man ambaye alikuwa na wanawake watatu, yule yule na wanawake watatu, he has a blessing for you. Mbona ameweza kufanya uishi duniani? Mbona amekupa ngozi na nyama? Mbona amekupa mifupa? Mbona amekupa mifupa? Kama kaweka bones, kama ameweka maini kwenye tumbo lako, atashindwa kuweka chakula mezani mwako?
Hapana.
Mi simheshimu bana, kwa sababu yule alikuwa hampendi mama yangu, alilalalala na wanawake wengine. Your mouth will cost you. Ugomvi wa mama yako na baba yako haukuhusu.
Amen.
You were never there. Kwa hiyo unataka kufunua shuka ambalo baba yako na mama yako walilalia. Wewe ni nani? Who are you? Alafu unalalamika leo hii mume wako anakutesa. Unalalamika leo hii wanaume hawakupendi. Unalalamika leo hii mke wako anakusumbua. Unalalamika leo hii vitu havikai. Vitu havikai vinakaa wapi? Vinakalia wapi? Mnaingia kwenye machaka bila kwenyewe kujua. Watch out. Mtoto wa kike asiyejua kumpigia goti babake will never kneel for you. Will never. Who are you? Wewe uliyekutana naye juzi chuo kikuu. Kneel down to your father first, then I will know my future is secured. Kwa sababu mimi sina alichokupa babako, sina. Mimi ninacho cha watoto wangu, ila cha babako ni sina. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukikikosa kwa babako, mimi hata nifanyeje siji kukipata, siji kukutafutia, siwezi.
Amen.
Kuna vitu vingine unavitafuta kwa watumishi wa Mungu, umeviacha nyumbani kwenu, umeviacha kwa mama yako mzazi, umeviacha kwa baba yako mzazi.
Very true.
Yes, wana demand too much wakati mwingine. Yes, ni wazee wale wanakera wakati mwingine, but kuna lugha ya kutumia kuongea na mzee mpaka akakuelewa kwamba huna hela wakati huu. Sio lazima umwambie unajenga unafanya nini. No, kuna lugha ya kutumia kiasi kwamba hela yako ikabaki na yeye maisha yake yakaenda. Kwa sababu maendeleo ya nyumbani kwenu yanakutegemea we mama, na maendeleo ya nyumbani kwako yanakutegemea we baba. So unapoanza kufanya vitu, kila kitu anachokupa mume wako au kila kitu unachofanya na mke wako, mama yako anajua, wifi zako anajua, shemeji zako anajua. Mjifunze kuwa na siri za ndoa, siri za familia. Sio kila jambo. Yani wifi, sasa tunajenga, tuko kwenye msingi. Siku nyingine watengenezee wazee wako surprise, waje kuona wameingia kwenye jumba ambalo mtoto wao amejenga, hakuwa anawaambia. Anambia baba, nilikuwa nasubiria iishe kwanza, alafu ndo tukae sawa. Fanyeni research zenu. Watu wote ambao wanasumbua makanisa, wanasumbua taasisi, angalia relationship ya wazazi wao, angalia anavyo behave na wazazi wake. Find out, fanya research yako, utajua huyu mama yake na baba yake walikuwa na shida ya ndoa. Kuna namna huyu kijana amemdharau babake kwa sababu ya matendo ya mama yake na baba yake. There is a way. Find out watu wote wote ambao wanawasumbua watu, tafuta somewhere somehow alijikuta yeye ni mjanja kuliko baba yake mzazi, kwa sababu tu alimuona eti mama yake amemlalamikia. Na nyinyi wa mama, Mungu awasaidie. Acha kuwaeleza watoto wako matatizo ya mume wako, kwa sababu mtoto wako hakukusaidia kumchagua huyo mwanaume. Ni wewe ndio ulichagua, ni mapenzi yako, ni kimuhemue cha moyo wako. Unapomhamishia mwanao, yani baba yako mimi ananyanyasa kweli, mmemfumania juzi na malaya mmoja hivi, you are killing your own daughter, unaua binti yako. Mume wako ni muovu, pambana nalo hilo mwanangu, ni mpenzi wako, wewe mwenyewe ndio ulichumbiwa.